Ambaye ana discipline, ni mtu ambaye ana adabu, ana heshima. Ukiangalia mambo yake ni wife material, ni husband kabisa, yani ni mtu afaaye kuishi naye kwenye maisha yako, lakini kabisa unaona anafaa, ila unajikuta hata wewe mwenyewe unasema tatizo moyo, tatizo moyo, mpaka inafika mahali unatamani uzichukue tabia za yule unayemwona anakufaa uzibebe uzipeleke kwa huyu unayempenda. I'm very sorry, haiwezekani, kwa sababu maisha sio rehearsal, life is performance. Kama maisha unajua kabisa unataka kuishi vizuri, ni bora kuchagua anayekufaa kuliko kuchagua unayempenda na hakufai. Kwa sababu gani? Mapenzi ni chemical reaction. Kumpenda mtu is a matter of hormonal balancing. Yani kumpenda mtu, unaweza ukampenda mtu kwa sababu ya vile tu alivyo kwa muda fulani, lakini with time anaweza akaja kuwa mtu wa kawaida sana. Upendo yani kupenda mtu, ile tamaa, ule upendo ule, kuna wakati unafika unaweza ukafikia hatua ya kuona kabisa kwamba huyu mtu, mpaka unaweza kujiuliza, hivi nilikuwa ninampendea kitu gani? Kwa sababu imefika mahali zile chemical reactions zimefikia kwenda kwenye hatua nyingine. Upendo huwa una kawaida. Upendo ni mada, ni result of chemical reaction. Lakini mtu anayekufaa, watu huwa hawabadiliki sana, na kuna watu wanafikiri utambadilisha, unasema nitambadilisha au atabadilika. Mama yake na baba yake wameshindwa kumbadilisha, neno la Mungu halijambadilisha, wewe ndio utambadilisha? Unacheza mchezo wa hatari. Chagua yeye anayekufaa, achana na hizo kesi za unayempenda, kesi za tatizo moyo. Nataka nikwambie, usikubali hisia zako zikuweke gerezani. Hizo ni hisia za kwako, wewe ndio unayezimiliki. Zimiliki hisia zako, jimiliki wewe mwenyewe. Chagua mtu ambaye atakuwa chanzo cha furaha kwenye maisha yako. Usiwe mtumwa kwa sababu ya hisia zako. Hisia za upendo, za mapenzi huwa zinabadilika, lakini ukifanya maamuzi mazuri ukachagua mtu anayekufaa, utakuwa umefanya jambo la muhimu kwenye maisha yako na utakuwa umejitendea haki wewe mwenyewe. Ubarikiwe sana, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.